Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya siku ya leo, Jumatatu ya Dominika ya 32 ya mwaka B wa Kanisa. Tafakari yetu itatoka katika Injili. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Angefaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmoja wa wadogo hawa. Jilindeni. Kama ndugu yako akikosa, muonye; akitubu, msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja, na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huyu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Neno la Bwana. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni katika tafakari yetu siku ya leo. Katika Injili yetu, Yesu anapenda kuonesha jinsi dhambi ya kukwaza ilivyo mbaya. Yesu aliyekuja kutoa uzima, kutoa maisha kwa kila mmoja wetu, anaeleza dhambi ya makwazo, kuwakwaza wengine, kuwakwaza tunaoishi nao, tunaofanya kazi nao, waliowekwa chini yetu, walioko katika jumuiya yetu, tusiwakwaze. Yesu aliyekuja kuleta uzima anaongea sentensi ya ukali kwa watu wanaokwaza, akisema mtu anayekwaza yafaa afungiwe jiwe la kusagia na atupwe baharini. Yesu ana lengo la kwamba huyu akitupwa baharini ina maana anakufa. Tukumbuke Yesu alikuja kutoa uhai ili watu wasife, ili watu wawe na uzima. Lakini kwa dhambi hii inaonesha kwamba Kristo anaonesha wazi wazi kwamba hii dhambi ni mbaya, hii dhambi inauzi na inaua, na anayetenda hivi astahili adhabu kubwa. Basi ndugu zangu, tujilinde na makwazo. Tuna watu mbalimbali tunaoishi nao, tusiwakwaze. Katika familia zetu tunamoishi, wazazi wetu wasiwakwaze wadogo, wasiwakwaze watoto, maana watoto ndicho kizazi cha kesho. Ina maana ukimkwaza, umelikwaza kanisa la kesho, umekwaza kizazi cha kesho. Basi ndo maana Kristo analikemea hili, anayewakwaza wadogo hawa anastahili adhabu kubwa, anastahili kuadhibiwa, ili watu wasiendelee kukwazika na wakaiga mifano mibaya kwa ajili ya hao waliowatangulia. Hata nyumbani, baba akiwa na jambo na mama, basi watoto wasiwepo ili wasije wakakwazika. Kama una wafanyakazi wasiwepo ili wasije wakakwazika, maana hao ni kizazi cha baadaye na wewe unajiweka katika kizazi cha baadaye. Basi Kristo alipenda kutuepusha na makwazo na akitutambulisha kwamba makwazo ni dhambi kubwa.
Lakini kitu kingine tunachokiona katika Injili hii ni kutubu na kusamehe. Mtu akikukosea uwe tayari kumsamehe. Mtu akija anaomba samahani, basi umsamehe. Usiweke msimamo wa kutosamehe. Kutosamehe sio msimamo chanya, bali ni msimamo asi. Tujifunze kusamehe nasi tupate kusamehewa, maana kipimo tunachokitumia hicho ndicho kitakachotumika kwetu. Na pia unapomsamehe mtu usiweke kinyongo wala usikumbuke. Msamehe, usahau hayo, mwanze maisha mengine. Pia jambo jingine, Yesu alipenda kuonesha toba ya kweli. Tunapokosea moja kwa moja twende kuomba msamaha. Unapojikuta umemkosea mtu, awe mkubwa wako, awe mzazi wako, awe kiongozi wako, awe mwalimu wako, na watu wengine tulionao, hata awe mdogo wako, basi tujishushe kabisa, tumuombe samahani, tuombe msamaha na tutubu kweli. Hilo liko katika ngazi ya wanadamu. Pia katika ngazi ya juu zaidi, tumuombe Mungu atusaidie tuweze kufanya toba ya kweli. Tunapoanguka hapa duniani kwa jambo moja au jingine, tuombe toba moja kwa moja kwa Mungu. Tuikimbilie huruma ya Mungu ili aweze kutusamehe na tuweze kurudia maisha mazuri ya kumcha Mungu na kumtegemea Mungu. Hayo mambo matatu, tusikwaze, tuwe tayari kusamehe na tuombe toba ya kweli na tuweze kutubu kweli na tusamehe kweli ili tuweze kustahili kuwa wana wa Mungu. Anayeomba msamaha anajifunza na anaamua kutorudia tena. Basi tumuombe Mungu. Tendo la msamaha ni gumu, lakini kwa Mungu yote yawezekana. Na tumuombe Mungu atupe roho ya kusamehe na ya kuomba msamaha ili tuweze kuishi vizuri katika jamii tukimpendeza Mungu na wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.